Yes, karibu sana kupitia Msela TV, tunaendelea kukupatia kile unachostahili ndani ya muda muafaka kabisa. Na hii ni exclusive ambapo ni taarifa kwa umma ambapo uongozi wa klabu ya Yanga umesikitishwa na kauli zisizo za kiungwana na za kibaguzi zilizotolewa na kocha Luis Eymael na kusambaa katika mitandao ya kijamii pamoja na vyombo mbalimbali vya habari. Kutokana na kauli hizo zisizo za kiungwana na kiwanamichezo, uongozi wa klabu ya Yanga umeamua kumfuta kazi kocha Luis Eymael kuanzia leo tarehe 27 Julai 2020 na kuhakikisha anaondoka nchini haraka iwezekanavyo. Uongozi unaomba radhi viongozi wa nchi, Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania yani TFF, wanachama, wapenzi na mashabiki wa Yanga pamoja na wananchi kwa ujumla kutokana na kauli za kuudhi na kudhalilisha zilizotolewa na kocha huyo aliyekuwa wa Yanga Luis Eymael. Klabu ya Yanga inathamini na kuamini katika misingi ya nidhamu na utu na inapingana na aina yoyote ya ubaguzi. Imetolewa na wakili Simon Patrick, kaimu katibu mkuu, tarehe ya leo 27 mwezi wa 7 2020. Unazungumziaje kauli hizo za kocha huyo aliyekuwa wa Yanga, lakini uamuzi wa Yanga wa kuweza kumtimua wewe unauzungumziaje? Hii ni Msela TV, tunakupa kile unachostahili ndani ya muda muafaka kabisa. Usisahau kusubscribe, like na comment ili uendelee kuwa unapata habari zetu zote hapa hapa ndani ya muda muafaka. Niseme karibu na asante.